No manjĩtĩkĩrie ndĩmuone, niĩ sikumuona. Sijui.
Nĩmanina cira woi, nĩmanina cira mwathani, nĩmanina cira. Ũcio nĩ cira kweli, maci ũcio nĩ cira, maci ũcio nĩ cira kweli. Ngai mwathani. Nĩmanina cira, oi, nĩmanina cira. Nĩmanina cira. Oi, Ngai. Oi, mane. Oi, Ngai, nĩmanina cira.
Wewe. Nirudishe huko. Nani? Rudi hapa ndani.
Akuĩte biũ. Akuĩte biũ. Akuĩte biũ.
Sasa ile nakumbuka uliletewa kwa vitabu.
Chukua simu. Unanichukua simu. Kuja Sira. Kuja Sira hapa.
Ita Saimo. I mean, Saimo ndo huyu. Saimo.
Nĩũkuoya niĩ ndĩreta Sira oke haha. Nĩagũka na thimũ woe. Hata tulale kwa hii maji waliweka mtoto wangu. Waliweka mtoto wangu kwa maji kwa nini? Alikuwa na nani? Waliua mtoto wangu wakamweka kwa manyasi.
Pole pole pole. Pole.
Wacha akae hapo, wacha tu akae hapo.
Kai, wanafunika mtoto wangu kama ng'ombe kwa nyasi na wamemuua. Kai, wanaua mtoto wangu.
Karibu haha Sira.
Mtoto nimemlea na shida, anasema ananinunulia buroti nihame Thika. Nakaa nyumba ya kunyeshewa. Nanyeshewa kwa nyumba yangu yenye nakaa Thika. Eh? Wakaua mtoto wangu kabisa. Hey, mtoto wangu ametoka 200. Mtoto wangu ametoka 200. Leta niongee na Sera wangu wewe. Si uniletee niongee na Sera. Nimwambie akuje, hajakufa, nimeona hajakufa. Sera hajakufa. Mimi niongee na yeye. Ah, hajakufa, mimi nataka kuongea na yeye. Walimweka kwa maji jana. Wamemweka. Woi, kwani watu wanakaa aje? Wanalipo wanaua mtoto. Mtoto innocent ajui, wameacha mtoto wa miaka 5. Ngai, nitaambiaga mtoto waje sasa. Nitaambiaga mtoto wake mamake alienda wapi? Eh? Wanaua mtoto kinyama, wanamrusha kwa damu ya ng'ombe. Wanamfunika na nyasi. Isi, mtoto amejaa nyasi kwa mochari. Amefura, amefura, amefura. Sisi tuko rĩngĩ. Iria ta mbembe.
My name is Samuel Mwiro Wanjiru, mkazi wa hapa Nakuru East. Leo tumekuwa tukifanya follow up ya msichana ambaye aliyepotea, mmoja wa driver wetu bibi. So na tumeweza kumpata pale kwa Jack. Na saizi tuko mahali kunaitwa police station ya Kaptembwa, that is West. Na police station ya Kaptembwa wametupea some details na wakatuambia tunafaa kwenda Nakuru Central, sababu hapo ndio ripoti ya kwanza ilifanyika, na kama kawaida serikali zetu zimeweza kutenga hizi mambo na police station wameweza kuzitenga kulingana na wao venye wanaelewa. So wakatuambia sisi tunafaa kwenda pale Nakuru Central ili tuweze kufanya follow up ambayo imebaki. So kwa saizi tumepata msichana na ako hapo kwa mochari kwa Jack, na yaaminika kwamba msichana alipatikana on Monday, so na alipotea Wednesday. So ameweza kupatikana Monday na alipatikana mahali kunaitwa Technology Farm. Hapo ndo walimpata katika nini ya ile nini ya kuwekea ng'ombe maji akiwa amefunikwa na nyazi. Wakazi wapo wamesema kuwa harufu ndio iliweza kuwajulisha kuna kitu ambayo inaendelea si cha kawaida. Wakati walifika hapo wakapata ni mwili ya binadamu, na ndiposa wakaweza kuita polisi, polisi wakaweza kuchukua hatua na wakampeleka pale kwa Jack. Kwa saizi ni hayo tu, so tunaelekea pale Nakuru Police Station ili tuweze kujua ni nini inaendelea from hapo.
Na mwili mliambiwa ilifikishwa pale kwa Jaka siku ipi?
Tumeambiwa imefika hapo on Monday.
Na kulikuwa na ile postmortem walikuwa wamesema wamefanya, wameambiwa nini kuhusiana na hiyo?
Kulingana na polisi hapa Kaptembwa wametuambia postmortem haifai kufanywa kabla watu wa familia wajakuwa kwenye hapo kwa postmortem. Maybe huenda huyo DCI ambaye alikuwa anatuambia postmortem amefanya, kuna maybe kuna zile sample alikuwa ameweza kufanya kuchukua ili waweze kuendelesha uchunguzi yao. Kwa hivyo so far hawajafanya postmortem. Tumeambiwa postmortem inafaa kufanywa familia wakiwa
Haijafanywa kabisa kabisa.
kabisa, wamesema haijafanywa.
Na ile document DCI alikuwa nayo pale kwa morgue ilikuwa document ya nini?
Hakuweza kutuonesha, lakini ametuambia tuweze kufanya follow up hapa Kaptembwa.
Sawa.
Na maybe
Ana Waithera.
Anaitwa Hana Waithera.
na niulize, maybe wakati mlienda pale kwa morgue, hali ya mwili ambayo mlipata ilikuwaje physically vile mliona?
Okay, mwili ambaye tumepata pale ni huyo Waithera, na kwa hakika ni mwili ambaye imeharibika, kwa sababu unajua kama mtu akipatikana amekufa huwa anapelekwa kwa morgue ambaye ni ya serikali, ndiposa mwenyewe akipatikana ama wenyewe akipatikana ataweza kutengenezwa, lakini kwa saizi hajaweza kutengenezwa hadi saizi ako na hizo nyazi ambayo alikuwa amepatikana ndani, hizo zilikuwa zimemfunika, so mwili hajatengenezwa.
Yule madam.
Kwa majina naitwa Ann Nduta. Mama msichana ni kazini yangu. Mimi hata nakosa maneno ya kusema juu ni uchungu sana, mtoto anapotea na anaenda akiendanga na anapatikana akiwa maiti. Mimi ile kitu naomba tu ni serikali iwajibike na haki ya msichana itendeke, sababu sio hivyo, ni uchungu sana. Inaonekana huyo msichana amepitia uchungu, hata sina, wacha tu, sina maneno ya kuongea.